Daraja la Mwalimu Nyerere lililoko Kigamboni, Dar es Salaam, ambalo kwa sasa liko tayari kwa matumizi. Mradi huu wa kwanza kutekelezwa Afrika Mashariki, licha ya kubadili mandhari ya Dar es Salaam, pia umerahisisha usafiri kutoka Kigamboni hadi katikati ya jiji, ambapo maafisa wa NSSF wanasema hawatakuwa tayari kuona asilimia 60 ya uwekezaji wao wa kifedha katika mradi huo ukiharibiwa na watu kwa kutokutii maelekezo yaliyoko katika daraja hilo.
Tunachowaeleza Watanzania cha kwanza kwa ujumla ni kwamba tulinde hii miundombinu ambayo imewekwa hapa, kwa sababu kama unavyoona ni sehemu ambayo imekamilika kwa uzuri, basi watu wasije waka misuse. Kwa mfano kama unavyoona sasa hivi kwamba tumesema magari ambayo yatapita hapa kwanza yatakuwa ni chini ya tani 10, tani 10 na kwenda chini, lakini unakuta semi trailer linapita. Barabara upande wa pili kule hazijakamilika sawa sawa, kwa maana ile extension.
Mhandisi wa mradi kutoka kampuni ya China Railway Construction Engineering Group, Jamali Mruma, amewatoa shaka watumiaji wa daraja hilo kuhusu ubora wake kwa miaka 100 ijayo, huku akisema kila mtumiaji ana nafasi ya kuulinda mradi huo uliogharimu mabilioni ya shilingi.
Daraja hili ni mmoja kati ya madaraja bora sana. Lina uwezo wa kubeba maximum tonnage ambayo inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni tani 56 kwa 7XL truck. Kwa 7XL truck tani 56 ndio maximum allowable tonnage ambayo inaweza kupita kwenye barabara za Tanzania. Daraja hili liko designed kwa 70 tons.
Hivi ni vibao ambavyo vimewekwa tayari kwa ajili ya watu kulipia pindi ambapo watakuwa wakifika hapa kwenye daraja hili la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Kigamboni, Dar es Salaam. Lakini hii itakuwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2016. Kutoka hapa darajani, Spencer Lamek, ITV.